Yes, ni time nyingine ndani ya TOPLEVELTZ, chama la wana number one channel in TZ Bongo Tanzania, ukiwa na mimi Ngovi the Don Master natiririka na wewe kwenye mic za TOPLEVELTZ kukupatia info zote zile ambazo zinafanya poa zaidi Bongo Tanzania na Afrika kwa ujumla. So for this time tunaye Harmonize. Harmonize ni mwanamuziki ambaye kila uchwao anazidi kufanya vizuri na kutrendi sehemu mbalimbali, sehemu tofauti tofauti Tanzania, East Africa na Africa. Sasa hivi wanamjua Harmonize ni nani. Harmonize ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kweli kweli. So Harmonize, kitu kikubwa ni kwamba kuna issue yeye kati ya Harmonize na Alikiba ambayo soon rahisi itaenda kutokea hivi karibuni. So Harmonize anakaribia kuachia albamu yake ambayo inaitwa Afro East. Afro East ni albamu ambayo Harmonize ametangaza kuiachia, na katika albamu hiyo ametangaza kuwa amesema kuwa kuna wasanii wengi sana amefanya nao kazi, wasanii wengi wakubwa wa Bongo Tanzania, nje Tanzania amefanya nao kazi. Kama unavyojua Harmonize ni mwanamuziki ambaye ana nguvu kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa kufanya kolabo nyingi na wasanii wa nje na wasanii wa ndani ya Tanzania inakuwa sio kitu kigumu sana kwa upande wake, kwa sababu ni mtu ambaye uwezo wake unajulikana na uwezo wake ule alioonyesha watu wanaokuwa. Burna Boy amefanya naye kazi tena katika nani yake albamu yake ya hii albamu yake mpya ambayo anataka kuiachia hivi karibuni. Amefanya kazi na Yemi Alade, yupo amefanya naye kazi. Kama unavyojua Harmonize anafanya vizuri sana Nigeria. Wasanii wa Nigeria kwa sasa hivi wanamuelewa sana Harmonize kwa vile anavyofanya na sauti yake nzuri pia ambao huwa imemtambulisha vizuri kwenye game. Na kwenye nje ya mipaka ya Afrika Harmonize pia amezungumzia kufanya kazi na wasanii wa hata Marekani pia wapo katika albamu yake ya Afro East, na wasanii ambao walifanya na bosi wake wa zamani, hapa nawazungumzia Morgan Heritage. Harmonize pia amefanya nao na ngoma yao ipo katika albamu ya East, Afro East. So kitu kingine kikubwa ambacho la mashabiki wanasubiria sana sana kutoka kwa Harmonize ni kwamba baada tu ya kutoka Wasafi ilijulikana kuwa Harmonize alimfollow Alikiba, na ni mtu ambaye kwa sasa hivi pia anafeel hata kufanya naye kazi, anapenda kufanya naye kazi. Na Harmonize pia nia yake kubwa sana inaonyesha ni kufanya kazi na Alikiba, yani kufanya collab na mwanamuziki Alikiba, na vitu vingi sana Harmonize huwa amevionyesha wazi wazi kwa kiasi gani anamkubali Alikiba kwa vitu ambavyo anavionyesha na amevionyesha, ukizingatia swala hata la kumfollow ni jambo kubwa sana ambao kwa mastaa inakuwa sio kitu cha kawaida. Ni mtu muda wote uko Wasafi, uko huja mfollow, umetoka Wasafi unakuja inakuwa ni issue kubwa kweli kweli. So labda tutegemee kuna kitu ambacho kitakuja kutokea kati ya Harmonize na Alikiba kwa siku za hapa karibuni. So lakini issue kubwa ni kwamba watu wameweka mategemeo makubwa sana kwenye albamu mpya Harmonize Afro East kwamba labda kutakuwa na ngoma ya Harmonize featuring Alikiba, na watu wanalisubiria sana hilo, ukizingatia Alikiba pia ni mtu mwenye fanbase kubwa sana kwa mashabiki na mtu ambaye anakubalika pia. Na sasa hivi kama unavyojua Harmonize ametoka ule upande wa pili, yuko mwenyewe, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kufanya kazi na Alikiba kwa sababu Alikiba ni mtu ambaye kama Harmonize angekuwa kule kwa upande wa Wasafi ingekuwa ni ngumu sana kwa Harmonize na Alikiba kufanya ngoma, lakini ile ya kutoka Wasafi kufanya kazi mwenyewe na Konde Gang imekuwa kitu rahisi kwa Harmonize kufanya kazi na Alikiba. Labda tutegemee ngoma kati ya Harmonize na Alikiba kwenye albamu, na mashabiki wanasubiria kuona hicho kitu, na hisi kitakuwa kitu kizuri na ambacho kitakuja kutikisa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kutokana na uwezo wa wasanii hawa wawili ambao ni wakubwa Tanzania, wasanii hawa wawili ambao wana mashabiki wengi Tanzania na ambao wanakubalika sana Tanzania. Na kama ikumbuke kuwa Harmonize kwa sasa hivi unamfaa kinyama. Ikumbuke wiki moja nyuma alikuwa na show nyumbani kwao pale Tandahimba, kitu ambacho alikifanya pale yani hakiwezi kusimulika kabisa. Alifanya maunyama, yani alifanya mauaji moja ya hatari sana. So Watu wa Tandahimba walienjoy yani kwa vile na Harmonize kitu chingine alitangaza akiwa anaimba kuwa mimi nataka kuwa mbunge kijana Tanzania ambaye nitakuwa naiwakilisha Tandahimba. Labda utegemea kuona Harmonize hivi inakuwaje unapomuona Harmonize amepiga suti mzee, afu na ile bridge yake mzee, afu yuko bungeni pale Dodoma pale kwenye kutoa hoja. Labda tutaona staili gani, kwa sababu Harmonize tunaona ni mtu fulani wa kutupia nini macheni nini, na bungeni hawaruhusu kuingia macheni nini, machata chata manini eleni nini. Itakuwaje Harmonize ataweza kuvivua na kuviweka pembeni, avae usuti nini na uheshimiwa, ama inakuwaje? So ni issue ambayo watu wanasubiria kuona mchezo ambao unaenda kutokea sasa mwaka 2020. Tutategemea kuona vitu vingi sana ambavyo vitashangaza sana watu, sio Tanzania tu bali Afrika kwa ujumla, kutokana na Harmonize anaonyesha nia wazi wazi ya yeye kutaka ubunge wa pale Tandahimba, kwenda kugombania ubunge pale Tandahimba nyumbani kwao. So labda issue kubwa ambayo tungependa kushare na mashabiki ni hichi kitu kikubwa ambacho kinaenda kutokea kati ya Harmonize na Alikiba, na ndio issue ambayo inaendelea kufanya vizuri sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kwa collab ambayo inatazamiwa kwa sasa hivi kati ya Harmonize na Alikiba. So hii ni Top Level TZ. Endelea kutufuatilia anytime pale tunakuwa tunadondosha habari zetu, mradi uweze kuzipata kwa haraka na kwa ufanisi zaidi, kwa sababu hapa hamna kitu ambacho kinakopiwa na kupesti, hamna hapa kitu, kila kitu ni real na habari zote ambazo unazipata hapa zote zimethibitishwa na zinatoka kwa uhakika, hamna janja janja mzee. Basi subscribe kisha bonyeza kengele mradi uweze kupata notification kwa wakati mwafaka, uweze kupata habari moto moto kwa muda wote. Hii ni Top Level TZ, Ngovi.
Mastori, nimezaliwa kijijini Toroli, hapa mjini ndoto zili kwa kucheza boli, mara ghafla kwa mziki zikahamia madadi sala tano kupenda ulipo kama tani nikaanza kuimba Mungu sasumani nikakutana akanipiga kapani japo kuna fitina za ndani ndani, mara konde anavimba atapenda na nani makonde wa nikajipa kimani, ipo siku nita maana Mola ndo mpa tuna wote sasa. Now I make my paper and I bless my family, wale walonicheka eti nabwaga wote. Say what? Say what? Never, never, never. I remember mama told me, my boy, watakuchekaga usoni ukiwapa kisogo wanakuse, usihifadhi chuki moyoni, yalipe mabaya kwa mema, nifanye huku ndo maandiko navyosema. Nilimtanguliza Mungu kwa ghafla kaja mzungu. Thank you my baby. Baby, shout out to my nigga. Ya Ulati chopa, I got love for you. Nyama mkali nunda na mchachambo, wambe tunapi. Najua maisha safari ni bado sijafikaga, ila nakula soka debe kwa zizi ali Mbagala Tandika Kimara na Geto na Kibatali Kiangazi Masika tuna wote na wamebeba Bless my family, pole walonicheka eti weka mkono, sema wote twende, never give up, sikate tamaa na kuona everybody singing, never give up. Kama kuna konde halisi